First of all, leo tumetokea sababu ya watu ambao walikufa one year ago and they died because of the things that anyway they happened. Juzi tumesikia mtu akitutapikia akasema anyway ilipass. They died. Those are the real heroes. And the reason why I think they are the real heroes is because our history is distorted. Wale walipigania uhuru hawakuandikwa kwa vitabu. Wale hawakupigania sasa ndio waliandikwa, and it was about to repeat. Kuna jamaa sahi ako USA. Yeye ndio hero wa maandamano ya Gen Z. No, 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 no. What we are saying that these are heroes and we are in a free democratic country. And I think we are able to express ourselves and that's why we are out here to express ourselves peacefully. Sina silaha. Ile silaha ambayo niko nayo ni hii na ile iko hapa. That's why we are saying we are tired of tukitoka hii maandamano madaktari wanarudi. Hawalipwi. Wale watu wamesoma ndio maisha yao imeenda segemnege. Wale hawakusoma ndio wanapatiana directive. Faruk, you will see. Ndio wanapatiana directive vile mambo itaenda kwa hii nchi. Tumesema I think sisi si wazazi wetu. Walijitolea mhanga, they sold everything and that's why we are able to speak, stand up for truth, and we are going to stand up for because hatukosei mtu, sisi tunasema mabaya yanatendeka. Kama kuna mtu anaona hii video na ako sure hakuna mabaya yanatendeka, mkono juu. Si tunaona? So that's why we are here today and to remember the guys who lost their lives, because mahali wako maybe wanadhani tulishakomboa nchi, kumbe bado. After hapo wakafanya kidogo, sasa wenye walitolewa ndio wakafanya advisors. Eh? Sasa wale ambao hawakuwa wanatakikana, mzee mwingine akajitoa ati ni yeye amekuja kusaidia kuleta umoja. We are not divided. Hapa mimi sijui nani Mkikuyu nani Mjaluo. We are not divided. So waache kujifanya ati sasa tunaleta nchi pamoja. Nchi iko pamoja, nyinyi ndio mko peke yenu. Nikimalizia, walianza hii maisha, walianza hii serikali ati ni hustlers na kuna dynasty. Sasa kwa nini wanataka kuwa dynasty? Mali wanafokea, sasa nasikia State House inaendelea kulipeiwa. Ni nini hiyo iko huko? Watoto wafanye exam, hakuna pesa ya hiyo, madaktari walipwe. There are a lot of things going wayward, but we are very focused on tulete nchi pamoja. Nchi iko pamoja. We are together. Na tusichukue maisha. Ni sisi. Ni sisi. Ni nini bana? Na tusichukuliwe maisha, and that's why we are here for the people who cannot stand up for themselves and to say enough is enough. Yes. Don't kill us.
Gani namba?
Lakini number 2, do not fire directly at persons. Yani, shida ni mnapatia watu wajui kusoma.
Watu hawana akili.
Huh? I mean, look at number 2, it's very clear. Ama Kimanzi nasoma vitu zangu, hebu soma.
Acha nisome labda.
Soma labda mimi na kizungu inanishinda.
Do not fire directly at persons, as serious injury or death could occur.
Ama watu ni wajinga.
Alafu it should be kept from exposing to sun. Wanatutupia mchana kwa nini?
Kwa jua bwana.
Jua bana. Alafu potential fire.
Listen. Wacheni kupeleka watu wajasoma kwa hizi vitu.
Bana, watu wasome.
Angalia kamera. SHA inafanya kazi. SHA haifanyi, si ndio? SHA wewe ulichangia ama ulitumia SHA?
Sikutumia.
SHA haifanyi kazi. SHA iliharibika, SHA iliharibu mambo. Hadi Mamito amesema sema one term.
One term.
One term.
One term.
Bora sema pole pole one term.
One term.
Keep shining. Ndio hiyo sasa, bye.
Hatuko hapa.
Aro tuko naye kwa kamera. Tuko naye.
Hatuko hapa kufight na nyinyi. Hadi tunawatetea nyinyi. Unaona?
Aro tuko naye, tuko naye.
Bandana. Sasa bandana imesonga. Hey. Guys, chukueni nini tuende.